L'Alliance Fleuve Congo AFC M23 a procédé ce dimanche 14 septembre 2025 à la clôture officielle de la formation des 7437 nouveaux commandos au centre d'instruction militaire de Rumangabo en province du Nord Kivu. La cérémonie, marquée par une atmosphère solennelle, a été présidée par les coordonnateurs militaires et chefs d'état-major de l'armée révolutionnaire congolaise ARC en sigle, le général-major Sultani Makenga, en présence du coordonnateur politique du mouvement Corneille Nangaa Yobeluo. Ces nouvelles recrues, issues d'une grande partie des FARDC qui s'étaient rendues lors de la prise de Goma et de Bukavu, ont choisi de se rallier à l'ARC. Après 6 mois d'une formation professionnelle et intense, elles sont désormais prêtes à servir le peuple congolais et à défendre les idéaux de libération, d'unité et de justice prônés par l'AFC M23. Dans son discours, le général-major Sultani Makenga a salué le courage et la détermination de ces nouvelles forces, soulignant leur engagement à mettre leurs compétences au service de la nation.
Hai. Wote kwa ujumla. Go su. Tulia. Stop. Wanafunzi wote wako mbele yako, wako tayari kusikiliza mazungumzo yako. Permission to carry on, sir.
Habari yenu. So, wakati nilikuwa hapa nilikuja kuelezea kama mafunzo yenu na kumalizika, na leo tumekuja kuelezea mafunzo yamalizika, na tangu leo nyinyi mko askari wa ARC na mvae kofia sasa. Kama nimesema, tangia leo umekuwa askari wa ARC. Wakati nilikuwa hapa niwaelezea wenye wako tayari kuingia kwa jeshi la ARC, wanataka kurudi Kinshasa kwa Tshisekedi, mkono juu, yote mkasema mko tayari kwa askari wa ARC. Ndio hivyo? Ndio hivyo. Kuna wenye wamekuta wamejidanganya na wanataka kurudi kwa FARDC ya Tshisekedi. Hakuna. Nyinyi ni askari wa ARC, yani jeshi la Armée Révolutionnaire Congolaise, ndio hivyo? Jeshi la ukombozi, jeshi ambalo liko hapa ili kukomboa nchi yetu, nchi yetu ambayo imeharibika, imeharibishwa na government ya Kinshasa ambayo inaongozwa na Tshisekedi, government ambayo imeua raia, imeua raia kila mara, imeua raia juu ya sura yao, juu ya kabila yao, government ambayo imeharibu nchi, imedestroy nchi kwa mambo yote. Alipata vizuri? Government inaua raia, inabomoa vijiji, imeharibu mambo yote kwa nchi. Hata jeshi wameharibu, wamekamata jeshi wameifanya kama poubelle. Wanakamata jeshi la nchi wanaichanga na raia ambayo amepatia silaha na waita sijui kama wazalendo, anawachanga na FDLR, anawachanga na Imbonerakure ambao wanafanya kama Interahamwe, anawachanga na majeshi mengine ya maisha tofauti. Nikaenda kutaja majina ya maisha hayo au majeshi hayo katika jioni, unakuta hao wote ambao analeta amewapa valeur kushinda jeshi la nchi, sio hivyo? Analeta mercenaire, sijui analeta jeshi la nchi tofauti, na hao wana valeur kushinda Wakongomani. Jeshi la nchi amelifanya kama poubelle. Mtu ambaye haheshimu jeshi, haheshimu nchi, hana upendo kwa Wakongomani, hakuna muhimu aendelee kuongoza, sio hivyo? Hiyo ujinga yote ambayo nimesema, ambayo anaendelea kufanya, amefanya wengine kuwa wakimbizi kwa nchi yao, amejipatia mamlaka ya kufanya wamoja wa Kongomani na kwa wageuza wa étranger. Hiyo yote kuna wenye ameikataa. Wenye ameikataa ni ARC, wenye ameikataa ni M23, ni AFC, Ndio maana tuko hapa na nyinyi kuanzia leo mmejiunga na hao wote ili tukomboe nchi yetu, ndio hivyo? Mko tayari sasa? Mko tayari tukomboe nchi yetu, tukomboe Kongomani kwa ujumla? Mko tayari tukomboe Kongomani? Mko tayari shida zote ambazo ziko kwa nchi yetu zimalizike? Na hiyo yote tutafanya na nyinyi, tutafanya na sisi. Muwe tayari. Mko tayari? Na ili tufikie hiyo tukomboe nchi yetu, tukomboe Kongomani kwa ujumla, ni lazima tuwe na discipline. Tulipata vizuri? Tuwe na discipline ya hali ya juu, tuwe tofauti na hao ambao tunapigana nao. Hiyo ujinga ujinga yote imalizike, si ndio hivyo? Tuwe mfano, tuheshimike na tuheshimishe nchi yetu, tupende nchi yetu, tuwe na patriotism, tupende wananchi, yaani wananchi ndio mali yetu. Tuheshimu mipango ya chama, tuwe loyal ukozi ambao tunapigania, si ndio hivyo? Ndio hivyo. Hizo tabia za jana ambazo zilikuwa huko zote mmezitupe mbali. Muwe jeshi ambayo inaheshimika, muwe jeshi ambao wananchi watafurahia. Popote ambapo mtapita, wananchi wakamate kama wakombozi, hapana kama wajambazi. Ndio hivyo? Ndio hivyo? Na hapo itakomboa nchi yetu, na hapo itaheshimisha nchi yetu, na hapo itaheshimisha Wakongomani kwa ujumla. Tutakuwa na jeshi nzuri ambayo inaheshimika, jeshi ambayo iko professional, jeshi la wananchi, hapana jeshi la kabila fulani au la mtu fulani. Ndio hivyo? Sasa asante na nashukuru mmehudhuria mafunzo.
De son côté, le coordonnateur politique Corneille Nangaa a réaffirmé que le processus des changements en République démocratique du Congo est irréversible. Il a à cette occasion lancé un appel à tous ceux qui hésitent encore, les invitant à rejoindre la révolution et à contribuer à la refondation du pays.
Kama kamaradi Corneille Nangaa hapa nataka kupatia naye awasalimie, aongeshe kidogo.
Habari yenu, habari yenu, sango na bino, bolobaka lisusu Lingala te. Habari yenu. Sasa mmekuwa jeshi, jeshi ya ARC, Armée Révolutionnaire Congolaise. Tozali kobunda mpona changement ya ekolo. Mingi na kati na bino awa bazalaki na FARDC, basusu bauti na bagrupe babengi ba Mai Mai, ba Wazalendo. Ndenge Afande Makenga alobi awa, mpona ekolo nyonso ya mokili ezalaka na baattribut nango oyo tobengi les piliers de l'État. Pilier ya l'État ya yambo ezali oyo babengi armée na ye. Donc soki obomi armée, elingi koloba oza lisusu na mboka te. Nde eloko oyo Tshilombo Tshisekedi asali yango. Apanzi armée, atribaliser armée, armée akomi ya bandeko na ye kaka. Kasi ya grave oyo asali, azwi soldat ya Congo atie ye na nsima, azwi mercenaire afutaka ye 10 000 $ par mois. Soda oyo ya mboka Azwaka eloko te. Azwi basoda ya mboka mosusu kilikili, alobi bango nde bakoya kokengela Kongo. Azwi bacivils, alatisi bango tenue, abi bango nde bakomi soda. Oyo wana ekosimba. Abomi mboka na tribalisme, kokanga bato, kotinda bamosusu na exil. Nyonso wana tolobi te, totelemi. Yango totelemi lelo. ARC nde ezali armée ya sika. Armée ya sikoyo nde armée oyo ekokende kolibérer Congo mobimba. FARDC, bandeko na biso baza kuna, bango nde bakoya kokɔta na kati ya ARC. Toyokani malamu? Bozali bapionnier ya nouvelle armée de la République démocratique du Congo, armée révolutionnaire congolaise. Mission na ye ezali kolibérer mboka, mais mpe kopesa oyo babengi défense ya mboka. Boza lelo bapionnier armée révolutionnaire congolaise. Na yango tozoloba changement bato baza kozela yango ekomi. Armée ekoma armée oyo eyebi kobunda. Bokozala lisusu na kati ya armée ya barepli stratégique te, mais bozali armée ya population, ya kokengela ekolo, ya kokengela population, ya kokengela bato nyonso ya Congo, population nyonso ya Congo, ezala baétranger, mais mpe ya kopesa sécurité mpe kimia. Tozali na ARC, ezali armée mpona kolibérer Congo mobimba. Bosilisi lelo formation, afande na bino apesi bino oyo ebongi mpo bosala mosala na biso. Mais boyeba ndenge mission ebandi nde lelo. Bokozala déployé, eza mpo tokende kolibérer bandeko na biso baoyo baza na Mbuji-Mayi, baoyo baza na Lubumbashi, baoyo baza na Kisangani, baoyo baza na Bunia esika baza koboma mikolo nyonso, baoyo baza na Mbandaka, Kinshasa ti na Mwanda na Banana. Toyokani? Ya koloba lelo eza mingi te, eza kaka ya koféliciter bino ke armée azali armée soki aza na discipline. Mokonzi na bino ya armée, bolanda oyo aza koloba. Armée soki azangi discipline, bokomi ba bandes armées. Bozali espoir ya Congo lelo. Boyeba Congo mobimba eza kozela biso. Mais ndenge bamoni bafoto na bino lelo, Congo mobimba ekolala pongi mpo bayebi ke tozali na nzela. Boye te? Bozali prêt ya kokende kolibérer Congo? Bozali prêt ya kokende kolibérer Congo? Bozali prêt ya kokende kolibérer bandeko na bino? Muko tayari? Muko tayari? Asante sana.
Avec l'intégration de ces unités, l'AFC M23 confirme sa volonté de construire une armée professionnelle, disciplinée et proche du peuple, résolument engagée à libérer le Congo de la dictature, de la corruption et des divisions qui l'ont longtemps affaibli. L'organisation a également annoncé qu'une nouvelle vague de 12 000 recrues entamera dès la semaine prochaine la même formation, renforçant ainsi la dynamique de consolidation de l'armée révolutionnaire congolaise.
Kazi uliyotutuma afande tunamaliza.